Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema kuna watu sasa hivi wanakusanyana usiku, wanakwenda katika vigenge vya chips chips hivi, wanajaribu kutaka kukaba watu kivipi? Basi sasa, na rafiki yangu mmoja amenipa habari, yeye mwenyewe ndo limemtokezea maskani ya Bavuai pale wanapouza vyakula usiku. Kenda kanataka kununua chakula, kisha maliza, kisha nunua chakula, anataka kuingia garini kwake, akawashtukizia vijana, akaona hawa ni wakabaji, ni wezi. Kwa hiyo yeye mwenyewe yuko smart, kajua nini anafanya, kwa hiyo kaingia garini haraka katika gari yake, akatia loki haraka. Sasa baada ya kutia loki tu, wale wakaanza kung'ang'ania kutaka kuingia ndani ya gari, na walikuwa kama wanne. Mmoja akaanza kwenda, wakati anaingia kwenye gari anataka kufungua mlango, mmoja akatangulia mbele ili akaibloki gari, kama akataka kuondoka ahofie kwamba atamgonga yule, amfadhaishe ili wale wengine waingie garini. Lakini yule Mungu amjalia kampa uwezo, akawajua kwamba hawa wabaya, kati kuingia tu garini kati ya loki. Kwa hiyo nakupeni tahadhari ndugu zanguni, jamaa zangu, rafiki zangu, watu wote kwa ujumla, kwamba wanapokwenda kununua vyakula usiku, magari yanakuwa mengi, wengine yanakuwa mbali na mataa labda, au mbali na watu ambao wapo karibu. Kwa hiyo watu wakiwaona kwamba vijana watatu wanne wamekaa, wataona ni vijana ambao ni wa kawaida tu, lakini kumbe hao wanatafuta timing ya kuingia katika gari za watu, na wakisha kuingia katika gari, pengine wana visu, pengine wana mapanga, watakufanya chochote mle katika gari. Wanaweza kukuambia endesha mpaka pahala fulani, shuka au toa ulichokuwa nacho, au kama umempakia mkeo akamzuru mtu mkeo na watoto wako. Kwa hiyo Mungu akulindeni nyinyi pamoja na sisi, muwe makini sana sasa hivi. Na naomba jeshi la polisi pia liyafuatilie haya maswala, kwa sababu watu watakuja kuharibikiwa.